Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew bwana mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kupokati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinono mashini baada ya vita ya mwanadada Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto bwana kuendelea kulindima kwa mitandao ya kijamii chini baada ya kuendelea kurushiana maneno kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana kama vile anafaidi kwa bwana kubwa Diamond bana, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba anamuonea wivu mwanadada Zuchu kwa sababu ya penzi lake bwana kubwa Diamond linaendelea kunawiri kila siku ziitwayo leo. Sasa hii ni kutokana na siku ya jana bwana Diamond bwana na mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira wao kwenda kufanya surgery, na alisikika mwanadada Zuchu akizungumza kusema kwamba Diamond kama anamruhusu kwenda kufanya surgery, mbona aliwaacha wale wanawake ambao walifanya surgery ambao walipita kutoka kwake, lakini pia aliwaacha. Kwa hiyo Zuchu alimuuliza Diamond, unataka niende kufanya surgery ili uniache? Lakini Diamond alimjibu mwanadada Zuchu kumwambia kwamba hapana bwana, siwezi kukuacha, ukienda kufanya surgery ndio nitaendelea kukupenda siku zote, lakini sitaweza kuja hospitali kwa sababu nitakuonea huruma. Nasikia kwamba surgery inaumiza sana. Sasa baada ya mwanadada Zuchu kumuuliza Diamond kusema kwamba aliwaacha wanawake ambao wamefanya surgery na kumtaka sasa hivi mwanadada Zuchu naye pia aende kufanya surgery na kumuuliza kwamba labda huenda kwa labda ndio utakuwa mwisho wako bwana mkubwa Diamond, kwa sababu miongoni mwa wanawake ambao walifanya surgery waliopita kwa bwana mkubwa Diamond aliyoacha. Diamond baada ya kumjibu kumwambia kwamba sitaweza kukuacha, lakini sitaweza kufika hospitali kwa sababu naamini kwamba surgery huwa inaumiza sana. Mashabiki walizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba huenda kwa labda Diamond anamtaka mwanadada Zuchu kwenda kufanya surgery ili uwe mwisho wake kwake, kwa sababu ametengeneza mazingira ya kutaka kuzaa naye, lakini mwanadada Zuchu anaonekana kwamba anamkwepa kwepa. Sasa huenda kwa labda anataka kutengeneza mazingira yeye mwanadada Zuchu aende kufanya surgery ili aweze kuachana naye. Sasa kikubwa sio hiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi wa Bongo Media cha kwamba mashabiki kuzungumza kusema kwamba sijui anataka kuachana Diamond na mwanadada Zuchu ndio maana anataka kwenda kumfanyia surgery. Kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto alijisikia vibaya baada ya kuona kwamba naye pia ni miongoni kwa bwana mkubwa Diamond bwana ambaye amepita naye katika swala zima la mahusiano, naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao ameenda kufanya surgery. Kwa hiyo alihisi kwamba labda Zuchu amemzungumzia yeye kwa kuto tengeneza mazingira ya kwenda kufanya surgery yeye mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba atengeneze mazingira ya muonekano wake huu natural, kwa maana kwamba anapoenda kufanya surgery huenda labda Diamond akamwacha mwanadada Zuchu kama vile alivyoacha wanawake wengine. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto alizungumza kusema kwamba wamekuwa wakinizungumzia sana kwa mitandao ya kijamii kila siku, hivi sasa niko busy na mapenzi yangu mapya ambayo yamekuwa kitrend kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakinizushia natoka kimahusiano na bwana mkubwa Aziz Ki, mchezaji kutoka Yanga, na hili nimelipokea vizuri, lakini itoshe tu kusema kwamba yule ni best friend wangu, kwa maana kwamba hakuna mahusiano hapa. La, ukiachana na hili ni kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yakizungumzwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sijui mimi nilifanya surgery na ndio maana Diamond aliniacha. Ukweli ni kwamba Diamond sio mwanaume kuwa naye, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakikusaidia, wamekuwa wakikutangaza kwa mitandao ya kijamii, lakini pia Diamond ni baili, na mimi kiukweli siwezi kuwa na mwanaume baili, kwa sababu kipindi ambacho nipo na mahusiano na Diamond nilikuwa natumia sana pesa zangu kuliko pesa zake, kwa sababu alikuwa akiona ya kwamba pesa zake kama vile zina thamani kuliko muonekano wangu, kwa sababu mimi ni mwanamke mzuri, lakini pia nahitaji matunzo. Sasa Zuchu bana ameamua kutengeneza mazingira ya kukaa na Diamond, kumvumilia yote, aendelee kumvumilia Diamond. Tunafahamu siri zao ya kwamba Zuchu bana anatumia pesa zake mfukoni kumtengenezea mazingira Diamond ili aendelee kumpenda, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa kukupatia pesa, kwa sababu anapokupatia pesa, pesa zake zinakuwa zikimuuma sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na mwanaume wa design hiyo, na ni mwanaume ambaye amekuwa akikupatia pesa, amekuwa akikutangaza kiasi kwa mtandao wa kijamii. Sasa niliamua tu kusign out kwenye penzi la Diamond na sidhani kama nitamrudia Diamond. Kwa hawa ambao wamekuwa wakizungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba labda mimi ninavyozungumzia haya labda namtaka Diamond, ukweli ni kwamba mimi sina mpango wa Diamond hata siku moja, na haitatokea. Hata wanaume wote duniani wapotee, nibaki na Diamond, sitaweza kurudiana naye kimahusiano. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto akimchana makavu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba Diamond alimwacha Hamisa Mobetto kwa ajili ya kwenda kufanya surgery. Kwa nini sasa Diamond anamwambia mwanadada Zuchu aende kufanya surgery, au naye anataka kumwacha kwa ajili ya Hamisa Mobetto? Na ndio maana Hamisa Mobetto aliamua kutengeneza mazingira ya kumwambia mwanadada Zuchu kwamba yeye bwana sio kama aliachana na Diamond kwa ajili ya kufanya surgery, no, ila Diamond ni mwanaume baili, lakini pia Diamond ni mwanaume ambaye akikusaidia anakuwa akikutangaza. Ndio sababu ambayo amepelekea kusababisha yeye kumwacha bwana mkubwa Diamond Platnumz juu haya ambayo yanaendelea bwana. Sasa vita hii bwana ya mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto ilianza pale mara ya kwanza Hamisa Mobetto alipomzungumzia Diamond, kuzungumza kusema kwamba hawezi kurudiana na Diamond na anashangaa huyu ambaye yupo na Diamond kwa kumvumilia Diamond, kwa sababu Diamond amekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao hawavumiliki, amekuwa akijiona kwamba kama vile ni Mungu wa dunia kwa sababu ya umaarufu na pesa ambazo kwa nazo. Na ndio maana mwanadada Zuchu alimjibu Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba mume ameshakuacha, niko naye mimi. Maneno ya nisa kwa mtandao wa kijamii, ukikubali amini, ukiachwa Kubali kuachika na uachie wenzio. Sasa hii ni time yetu kula raha na bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumeka mijadala mingi sana juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya vita mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, kwa hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kama vile wakimgombania bwana mkubwa Diamond, mpaka mashabiki kusema kwamba Diamond ana nini mpaka hawa wanawake wamekuwa wakirushana maneno ya kumtaka bwana mkubwa Diamond kumng'ang'ania, na wengi kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond pesa hizo nazo bwana ndizo ambazo zinawafanya wasanii wengi sana wa kike hapa Bongo kumtamani bwana mkubwa Diamond kwa sababu ya umaskini waliokuwa nao bwana. Tunaona wasanii wengi kutoka nje ya nchi bana ni miongoni mwa wasanii wamekuwa wakiwa na pesa nyingi sana, lakini wanawake wamekuwa wakitengeneza mazingira kama kuwafungia vioo hivi, tena wanakuwa na wanaume ambao hawana pesa kabisa, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba wanawake kutoka nje ya nchi bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa na pesa nyingi sana kuliko wanawake hapa Tanzania. Wamekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wanategemea pesa kutoka kwa wanaume, na ndio maana wakiwa wakimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea kutokana na kuwa na pesa na umaarufu ambao anao bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nasema kwamba hii vita ya mwanadada Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto ni kweli wamekuwa wakimgombania Diamond Platnumz au wanayao wilaya kutengeneza mazingira ya attention ili mashabiki waendelee kuwafuatilia kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona hivi sasa mwanadada Hamisa Mobetto yuko katika mahusiano na bwana mkubwa Aziz Ki, iweje amtengenezee mazingira bwana mkubwa Diamond. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hii vita ya mwanadada Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto huenda kwa labda kuna sababu zao ambazo wao wametengeneza hii vita, labda kutengeneza trending au kuna lolote lile ambalo walao bana walishawahi kufanyiana siku za nyuma, ndio maana wanaamua kumaliza kinyongo chao juu haya ambayo yanaendelea. Ukidrop ya comment hapo chini tutapita next video yako, enjoy umetufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi tu bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakole sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Baba Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.